Kuna mjadala umeibuka juu ya kuna kipengele cha kanuni ambacho kimefanyiwa marekebisho kinachotarajiwa kuanza kutumika katika msimu mpya 23-24. Kanuni ya ligi inasema kwamba mchezaji yoyote haruhusiwi kuingia mkataba na kampuni ambayo inaendana ama maslahi yake yanagongana na ule mdhamini mkuu wa ligi. Mfano mzuri ni tumeona wachezaji mbalimbali wameingia mikataba na benki CRDB pamoja na mdhamini wa ligi kuu ni NBC. Kwa hapo kuna mgongano wa maslahi na kanuni ndipo ambako inagonga hapo. Wewe una maoni gani juu ya kipengele hiki cha kanuni?
Mimi maoni yangu kwa shirikisho, hii keki ni kubwa, unajua. Keki ni kubwa. Unajua ligi yetu imekuwa brand kubwa. Huko tulikotoka na tuliko sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ligi wadhamini wanaingia.
Ni wengi.
So kwanza lazima tuwapongeze TFF na bodi ya ligi kwa sababu zamani haikuwa hivi. Zamani ilikuwa mdhamini akitoka kurudi ni kisanga, anajiuliza mara mbili mbili. Sawa. Hapa nakumbuka hapa ligi ishawahi kuchezwa hamna mdhamini. Wewe si kama bado ulikuwa umezaliwa.
Si juzi tu hapa. Si juzi tu.
Wewe ulikuwa umezaliwa. Ulikuwa umezaliwa.
Nilikuwa nimezaliwa mimi.
Umeona? Ligi ambayo ishawahi kuchezwa hapa haina mdhamini hapa. Lakini nao mdhamini anaweza kaenda na akarudi, watu wakarenew mkataba. So maana yake ni kwamba hii ni product ambayo inaaminika. Ni ligi imekuwa ni product inayoaminika. Sio? So manake lazima unawapa credit ya viongozi, sawa, kwa kutengeneza taasisi ambayo inaaminika. Lakini kwenye hili lazima tuwaambie kwamba hii keki ni kubwa. TFF wasitake kuhodhi kila kitu. Sawa? Wasitake kumiliki Kila kitu.
Kila kitu.
Mkataba wa mdhamini mkuu ni baina ya vilabu na TFF. Wale wadhamini wakati wanakuja kuwekeza mainly wametarget vilabu.
Vilabu.
Kwa sababu vilabu ndo product ya ligi.
Sasa kwa mchezaji anaingiaje?
Umeelewa? Sasa kule kwa mchezaji wazee tumefikaje? Mbona kule kwa mchezaji mbali sana?
Mchezaji ndo anamilikiwa na klabu. Klabu ndo ina mkataba na
Yes. Umeelewa? Mchezaji anamilikiwa na club. Sawa? TFF wenyewe mko mbali sana. Hivi vilabu ukiangalia wanao wadhamini ambao biashara zao zinalingana kabisa na biashara ambazo wachezaji wameingia endorsement binafsi. Sawa? Lakini wachezaji wa vilabu vinaruhusu ya kitu itokee. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku lazima tuangalie pia career na maisha haya wachezaji. Career ya kucheza mpira ni muda mfupi sana. Unamaliza kucheza mpira ukirudi huku uraiani hata ujumbe wa nyumba kumi upewi unaonekana ni mdogo. Umeelewa? Ujumbe wa nyumba kumi upewi unaonekana bado ni mdogo. So unamaliza mpira huku, ukija huku maisha yanaanza upya.
Upya.
Na tunao mifano mingi sisi ya majina makubwa zamani kwenye mpira wetu. Yaani majina ni makubwa lakini wamefia vitandani ndio kwa sababu hali zao ni mbaya. Yaani ukisikia jina so, huyo mtu alikuwa hatari.
Alikuwa hatari kweli kweli. Lakini sasa hivi yuko wapi?
Juzi kati hapa nishai kuwasikia nani Young Africans wanafanya michango, nafikiri alikuwa ni Edibily Jonas Lunyamila anaumwa. Sasa mama huyo Edibily Jonas Lunyamila ushawahi kusikia balaa lake?
Jina kubwa sana hilo.
Huyo mtu sio mchezo. Yaani huyo mtu sio eti leo hii wa kwanza eti klabu ianze kumchangia. Hapana.
Angekuwa anatakiwa awe na maisha yake sasa hivi.
Awe na maisha yake, unajua, awe na yule ni yule jina kubwa. Leo hii ukipitana na Edibily anatembea barabarani jasho. Lakini Edibily ukitua tu hapo Kampala Uganda, ukiwauliza Edibily ni nani, wanakuambia acha huyo mtu.
Hatari.
Uganda hapo Edibily kashai kubandikwa mpaka kwenye madaladala manini. Sio Tanzania, Uganda.
Uganda.
Lakini sasa hivi kutana na Dibili. Unaelewa? Anapiga Hamza Kanuni yani. Anatembea kwa miguu.
Tofauti na jina lake na ukubwa wa jina lake.
Ukubwa wa jina lake. So ni kwa sababu ya sasa hivi tumeshafika wakati ambao sawa, thamani ya kucheza mpira inaanza kuonekana. So rai yangu ni kwamba shirikisho pamoja na bodi ya ligi, sawa, waache hii thamani ya ligi iwe transmitted mpaka kwenye mifuko ya hawa wachezaji. You understand? Kwa sababu mwisho wa siku vilabu mmeingia mikataba na bodi ya ligi pamoja na TFF. How hizi benefit, sawa, za ligi moja kwa moja zinakuwa transmitted moja kwa moja kwenye mifuko ya hawa wachezaji? Na kama ziko transmitted, zinakuwa transmitted kwa value ambayo mtu mmoja mmoja yuko nao?
Haiwezekani.
Kweli. Umeelewa? So huko duniani ni kitu cha kawaida. Ni kawaida tu. Zamani huko tushai kugundua, tushai kuona Liverpool wako na Carlsberg, sawa, mdhamini mkuu wa ligi ni Barclays. Tushai kuona hivi vitu. Sawa. Ni kawaida unaona mchezaji yeye ana udhamini binafsi wa Nike. Sawa. Lakini unaona labda kwenye mashindano kama World Cup wako na Adidas. Lakini hawajazuia udhamini binafsi wa mchezaji.
Wachezaji.
Imetokea Ufaransa hapa juzi, nani, Kylian Mbappe aliongoza mgomo. Sawa, aligoma kupiga picha ya national team kwa sababu nyuma ya mabango yale kwenye picha ya national team kulikuwa na wadhamini ambao wanafanya biashara sawa na wadhamini ambao wanamdhamini Mbappe binafsi. Mbappe akagoma. Sawa. Baada ya Mbappe kugoma, shirikisho akasema tunaenda ku revise, tunaenda kuangalia tena hii mikataba. Umeelewa? So ni issue ya kuwasiliana na kuzungumza na kuona kwamba mwisho wa siku hawa wachezaji na wenyewe wanakuwa na maisha mazuri. Mwisho wa siku hawa ni role models wa wachezaji wengi ambao tunatamani kuwa nao huko mbeleni. Umeona? Wewe imagine leo hii kijana anayezaliwa mtaa ambao anaishi Lunyamila, alafu akamwambia babake, "Baba, nataka kucheza mpira," atamtandika vibao.
Akimtazama Lunyamila
Lunyamila hawezi kuwa ni mtu wa kumshawishi mtu acheze mpira yani. Umeelewa? Kwa sababu hawa wachezaji wana majina makubwa, lakini majina yao
haendani na kipato.
hayaendani na mzigo ambao wanaupata.
Kwa hiyo nadhani hii kanuni iko sawa ama haiko sawa?
Ano, kanuni kwangu mimi haiko sawa sawa. Yes, haiko sawa sawa. Haiko sawa sawa. Kama mdhamini anaona hapati mileage ambayo anapaswa kuipata, wakae, they have to be creative, wakae wao na shirikisho pamoja na bodi ya ligi waone namna gani mdhamini pamoja na ile mileage ambayo wanaipata kuwa mentioned kwenye kila sehemu, inatajwa NBC Premier League kwenye mabango ya viwanja anatajwa NBC Premier League, sawa. Pamoja na hiyo mileage ambayo wanaipata, kama nahisi bado haitoshi, wawe creative enough, watengeneze product ambazo zitamtengenezea mdhamini thamani zaidi, sawa, lakini sio kwenda kule kuzuia wachezaji kuwa na endorsement binafsi.
Bwana mzee wa Jambia, mimi nikushukuru sana, nikutakie siku njema.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Wilson Oruma akitoa maoni yake juu ya hii kanuni ambayo imezua mjadala kwelikweli katika mitandao mbalimbali pamoja na vijiwe vya soka huko, wengi wakiitazama na kila mtu akitoa maoni yake. Tusubiri tuone, na tulipomtafuta kiongozi wa bodi ya ligi akasema kwamba kanuni hizi bado hazijatangazwa rasmi, kwa hiyo tuendelee kuwa na subira, labda maoni ya watu wakuwa yamekuwa mengi, wanaweza wakabadilisha. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kuifuatilia Kishamba TV, nyuma ya kamera ni Ada Almasi.